Bomoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea, lakini tunakwenda kuzungumza na David Pasco. Ni mwamba kweli kweli, ni friji bovu ambalo aligandishi. Wacha tukasikie mengi na mazuri kutoka kwake, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunakwenda kumtazama Stephane Aziz Ki. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanauwasha kweli kweli kule nchini Ivory Coast katika mashindano ya AFCON 2023 ambayo yanapigwa 2024. Hakika unaweza kusema chapati moto, supu moto, Aziz Ki amekuwa wa moto kweli kweli, na mengi yanazungumzwa hata ukitazama mchezo wao wa mwisho wanakubali kupigwa chuma 2-0. Watu wengi wanasema alipotoka tu Aziz Ki mabeki wakaanza kurelax, wakaona sasa hakuna mtu ambaye anaichezesha timu hii huku mbele, na ndio maana wakaruhusu bwana Burkina Faso goli la pili. Tunamsikiliza David Pasco, lakini wacha nikwambie kwenye friji bovu tumelifuata, ziko taarifa ambazo tumezipata pia, zaidi ya mawakala 200 ambao wapo pale Ivory Coast. Kuna baadhi ya mawakala wameshaanza kuzungumza naye Stephane Aziz Ki ili watazame uwezekano wa kutua kwenye vilabu vikubwa, lakini hao mawakala inasemekana ni wa hapa hapa Afrika. Tutakwenda kusikia kutoka kwake David Pasco. Kwa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Bwana fresh, mambo yanaenda? Ala, uko vizuri haswa? Data mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu kaka, au sio?
Friji lipo. Kabisa.
Leo tunataka friji la David Pasco, lakini lilikuwa linamhusu Stephane Aziz Ki. Ndio.
Bwana kwanza, michuano ya AFCON, michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2023 ambayo inafanyika mwaka 2024 pale Cote d'Ivoire, ni michuano ambayo imekuwa na mvuto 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 sana.
Ndio. Okay. So doctor.
Na tunafurahi kuona baadhi ya wachezaji ambao wanatoka ligi ya Tanzania kuendelea kushamiri na kufanya vizuri sana kwenye michuano hiyo.
Ndio.
Na wanafahamu Simba wametoa wachezaji 6 kushiriki michuano ya AFCON, lakini pia Yanga ametoa wachezaji 7 ambao wanashiriki michuano hiyo.
Yes.
Sasa kwa miongoni mwa wachezaji ambao wameng'ara sana kwa upande wa Young Africans sana sana ndo wanatajwa zaidi kwamba mawakala zaidi ya 200 ambao wako hapo Cote d'Ivoire Abidjan wanawawinda wachezaji hao.
Yes.
Sasa tumekuwa nikifuatilia pia nyendo za wachezaji hao wanapokuwa uwanjani, vitu gani ambavyo wanavifanya.
Yeah.
Miongoni mwa mchezaji bora sana ambaye mpaka sasa ameonyesha kiwango bora ni ukiachana na Stephane Aziz Ki na Ibrahim Bacca ni Djigui Diarra goalkeeper.
Djigui Diarra. Yes.
Djigui Diarra ni goalkeeper ambaye sasa hivi anawaniwa sio tu Afrika hadi Ulaya.
Okay.
Kuna vilabu vingi sana vya Ulaya vimeanza kumendea. Nikwambie kuna mawakala wengi zaidi ya 200 ambao wametoka pembe za dunia, kwa maana wako wa Ufaransa, wako pale wa England, wako wa Ujerumani, wako wa Spain, wako pale na wamefika kwa ajili ya lengo moja, kuangalia vipaji, wakiamini kwamba vilabu vingi Afrika vina ubora mkubwa na hasa katika michuano hii ambayo ni ya muda mfupi inaweza ikawapa wao wigo wa kuweza kupata wachezaji wenye energy na uwezo mkubwa sana.
Ndio. Yeah.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamewika sana ni pamoja na Djigui Diarra, amepewa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mali na amecheza katika mechi zote akianzia kwenye first 11.
Ndio.
Yule mwamba amefanya saves nyingi sana za maana ambazo zimewashawishi mawakala wengi wa Ulaya, lakini na wengine wa hapa hapa Afrika. Wengine wanaweka dau na mzigo mkubwa kweli kweli wa maana.
Ndio.
Kitu gani ambacho anakiangalia kwa Stephane Aziz Ki? Kwanza wanaangalia footwork yake, namna ambavyo mwamba ni sweeper, anavyoanzisha mashambulizi kutoka chini.
Okay.
Unajua makipa wachache sana duniani kwa sasa. Na formula kubwa ya magolikipa sasa hivi ni kuanzishia transition inaanzia chini. Yani build up inaanzia kwa goalkeeper.
Okay.
Goalkeeper anaanzishia mabeki na vitu kama hivyo. Wamemwangalia Djigui Diarra wakaona ni goalkeeper ambao sasa hivi dunia inamhitaji.
Okay.
Manchester United walimsajili Onana kutokea pale Napoli, kutokea nilikuwa ni International Milan kwa ubora wake tu wa kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi na nini, lakini Djigui Diarra ameonekana na uwezo maradufu kwa kile anachokifanya.
Ndio. Okay.
Bana, miongoni mwa timu ambazo zinazungumzwa ni ligi ya Ufaransa. Ligi 1 ya Ufaransa zinamgusagusa sana. Nimefuatilia kwa kina. Watu wangu wa karibu wananiambia bwana, vilabu hatukutajii kwa sasa, ila tunakuambia Ufaransa wameweka nia, wanamtaka Ligue 1 ya Ufaransa. Kumbuka kule kuna Olympique Marseille, unaanza kuchukua vitu, kuna Olympique Marseille, kuna Lille, lakini pia kuna jamaa wanaitwa Oginais.
Nachukua friji hilo.
Wale Oginais ni miongoni mwa klabu pia ambayo inaguswa kwamba huenda Djigui Diarra akaenda. Na nikwambie wachezaji wengi wanaocheza soka kutokea taifa la Mali, wengi wanacheza Ufaransa, wengine wako EPL, wengine wako Uturuki, wengine wako Belgium.
Okay.
Sasa asilimia kubwa pia wako Ufaransa, na mawakala wengi sasa hivi wako wanatoka Ufaransa.
Okay.
Djigui Diarra anawindwa na baadhi ya vilabu pale nchini Ufaransa kunako Ligue 1.
Ndio.
Lakini pia Ubelgiji wanamgusagusa, wanamuhitaji. Hapa nyumbani Pyramid wanamtaka, lakini pia Ahali wameguswa.
Nyumbani kwa maana ya Afrika.
Ahali Afrika.
Yes.
Ahali ameguswa. Kwa nini? Ahali wanaangalia age ya Djigui Diarra, wanakuja kufanya calculation na age alionayo sasa hivi Mohamed El Shenawy.
El Shenawy, yeah, okay.
El Shenawy age imeenda, lakini pia ubora wa El Shenawy umepungua kwa asilimia kubwa sana kwa sasa.
Ndio.
So wanaangalia mchezaji ambaye anaweza akaenda na akafanya mambo makubwa. Kama Djigui Diarra amefanya mambo makubwa, anakutana na timu ngumu namna hiyo na amefanya vizuri, anashindwa vipi kucheza Ahali?
Yes.
Anaweza akacheza Pyramid, anaweza akacheza sehemu yoyote, lakini vilabu ambavyo vinatajwa Afrika ni pamoja na Ahali, lakini Pyramid nimeona pia CR Belouizdad wanaguswa guswa. Belouizdad wanataka kuboresha pia kikosi chao. So huyo ni Diarra. Ukiachana na Diarra, kuna wachezaji wengine wa Yanga pia wanatakiwa. Nikaja nikajiuliza why wachezaji wa Yanga ndio wanahusishwa kwenye sajili hizi kipindi hiki.
Okay.
Nikagundua form wachezaji wa Yanga walioondoka nayo wakiwa Tanzania katika ligi ya Tanzania bara ndio fomu ile ile, haijabadilika kwenye timu zao.
Wameenda kuionyesha kule AFCON.
Yes, kwenye AFCON.
Okay.
Kwa maana ile klasi ya wachezaji, ile fomu ambayo wamekuwa nayo kwenye ligi ndio fomu hiyo hiyo ambayo wameenda nayo kule, hakuna kilichobadilika.
Ndio.
Zaidi wameenda kuongeza maradufu, kwa sababu wanafahamu kule kuna mawakala, wanafahamu kule kuna wachezaji wakubwa ambao wana inspire, kina Khalilou Fadiga, sawa sawa, kina Didier Drogba wako kule, kina Okocha, kina Shabalala yule yule wa South Africa yuko pale, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kina Aliou Cisse kocha mkubwa kabisa, kina Regragui kocha mkubwa kabisa wa Morocco.
Ndio.
Kwa hiyo wameenda pale kwa kina Sébastien Desabre. Kwa hiyo wanajua tukikomaa hapa maisha yapo.
Yeah. Ndio.
Sasa Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewika sana. Kikwazo kikubwa ambacho kinamhukumu kwa sasa ni mortality rate yake, yaani umri wake wa sasa, na wanasema lifetime yake kwenye soka sio kubwa sana, kwa sababu age yake pia imeshagonga kwenye 30 huku. So anahitajika na vilabu vingine vingi tu, Uturuki.
Ndio.
Unaona bana, Uturuki pia wanamuinda, lakini klabu ambayo inaweka nia kubwa kabisa ni Pyramid pamoja na CR Belouizdad, miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa. Utajiuliza maswali, why Belouizdad, Pyramid? Ni mataifa yenye ambayo yamejishikilia sana katika masuala ya fedha, lakini pia ni vilabu ambavyo vinataka kujiimarisha upya.
Ndio.
Kumbuka Pyramid ndo klabu tajiri sasa hivi. Yaani ukiwacha Ahali wale pale Pyramid. Lakini sasa Pyramid bado haijapata utawala na ufalme kwa sababu bado hawajapata wachezaji ambao wana experience, hawajapata wachezaji ambao wanaweza wakawapush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. Wakawapushi kuelekea kwenye nchi ya ahadi bwana.
Yes, wana wachezaji ambao ni average player.
Okay.
Average players, wachezaji ambao kiwango chao vina viwango vinafanana. Hawana wachezaji ambao wanaweza wakaenda extra ordinary. Sasa wanaangalia nani? Stephane Aziz Ki amekiwasha sana akiwa Burkinabe.
Okay.
Angalia namna ambavyo amecheza kuanzia mechi yake ya kwanza, alifanya kazi kubwa sana, Mali wanashinda. Lakini angalia mechi yao ya jana, Aziz Ki ndio miongoni mwa wachezaji top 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 player ambaye alikuwa anaangaliwa na watu wengi. Kwa nini? Kwanza anavutia akiwa uwanjani.
Ndio.
Pasi zake anapiga, jana alikuwa anapiga kofi, outer pass zinafika. Lakini pia akiwa nje ya 18 anajaribu nje ya 18. Pili ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa uwanjani. Anaweza akaugawa uwanja, akaufanya uwanja ukawa kama kasebule haka.
Ndio.
Yaani uwanja anaufanya kama kitu kidogo hivi kwa sababu ana mikimbio lakini ana skills sana.
Yeah.
So Aziz Ki miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kaondoka. Yanga wasipokuwa makini wataondoka na wachezaji wengi sana. Ukimwacha Diarra, ukimwacha Aziz Ki, kuna Bacca. Bacca ndio gumzo.
Bana, hapo kwanza kwa Bacca tutakuja kuzungumza.
Lini? Kesho au leo?
Maana Bacca ana taarifa zake za moto kweli kweli.
Maki Bacca
Tubaki hapo kwa Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra ambaye umewazungumza hapo.
naongea kwa hisia.
Unaongea kwa hisia bwana. Friji
Watu hawana hela, Yanga hela hamna.
linashindwa kugandisha bwana, namna gani? Lakini kwenye mpira wa miguu David Pasco, mbona unasikitika?
Inasikitika kwa sababu hivi vilabu vyetu hivi kutegemea watu naye ni changamoto sana.
Wanaweza kaondoka bwana. Lakini mpira si biashara David.
Mpira ni biashara, lakini pale ambapo mnakuwa mmetengeneza wachezaji wazuri namna hii alafu wanaondoka, huwa inarudisha sana maendeleo ya soka, hasa kwenye vilabu vyetu ambavyo vinajitafuta kwenye ukuaji wa soka.
Ndio.
Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu ya ukijaribu kuangalia Young Africans ndani ya misimu miwili wamekuwa na wachezaji bora sana na uongozi wa Engineer Hersi Said. Huyu mtu Young Africans kuna namna inabidi waje waifanye. Sijajua watamjengea wapi sanamu lake Engineer Hersi Said, lakini kuna haja engineer kujengewa sanamu ya kumheshimisha, na asisubiriwe amalize muda wake au asisubiriwe kwamba mkataba wao labda umeisha wameondoka.
Ndio.
Engineer Hersi kitu alichokifanya Young Africans ni kikubwa sana. Leo ramani ya soka la Tanzania yuko Engineer Hersi Said.
Kwa sababu kama engineer yeye ndo aliweza kuzungumza na mawakala, maagent, wakaletewa wachezaji wazuri namna hii.
Ndio.
Yeye akawaleta makocha, akawekea kambi nzuri kabisa kama ile Avic Town. Wachezaji wakawa wanalipwa mishahara, wanacheza vizuri, wanachukua mataji. Leo wachezaji wanaenda kuonyesha ubora huo nje kule kwenye AFCON, ambapo mawakala zaidi ya 200 wanawazungumzia wachezaji wao. Ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Na washukuru Mungu, yani Yanga washukuru kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hajaenda Koso Otola yao, hajaenda Pacome Zouzoua na Max Nzengeli mpia.
Pacome Zouzoua. La sivyo shughuli ingekuwa nzito.
Brother, katika vitu Yanga wanapaswa kushukuru ni hicho.
Lakini David Pasco, mpira ni biashara. Wanazungumzwa na kuhusishwa na timu nyingine.
Anasemaje?
Pacome, hapana,
Hata Pacome tayari alikuwa anahusishwa, lakini Pacome sasa inapoa kwa sababu hajaenda, hajaonekana zaidi.
yeah. Diarra pamoja na Aziz Ki ambao wanahusishwa labda kwa sababu imeonekana kule AFCON. Lakini mpira ni biashara, David Pasco. Kama engineer aliona hawa wachezaji, kwa nini kama timu inaleta mpunga mrefu zaidi, si unauza? Una wengine unawatazama kama aliwaona hawa, hata waona wengine tena ni vizuri sasa, kwa sababu itakuwa na jeuli ya pesa, kwa sababu kama watauzwa labda kwenye bara labda la Ulaya, mte utakuwa mkubwa zaidi.
Mzigo ni mkubwa.
Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo
Yeah, point yangu mimi ni moja. Of course, na hiyo desturi pia Engineer Hersi anayo, nimemkubali kwa hicho. Unajua mwanzo engineer alikuwa mgumu sana kuachia wachezaji kwenda nje. Pale ambapo ofa zilikuwa zinakuja ilikuwa kizungumkuti kweli kweli, kwamba akubali mchezaji aondoke, mfano kama Faisal. Faisal paka Rais Samia ndo akaja akasema bana, mtoto mdogo huyu anawasumbua, naombeni mtoto, mpeni mtoto haki yake, ndo akamwachia Faisal yule pale Azam.
Yeah.
Lakini ukiachana na Faisal kuna Fiston Kalala Mayele. Mayele ofa zilikuja nyingi sana mezani kwa Yanga msimu uliopita.
Ndio.
Walikuja Mamelodi Sundowns ya kwa Madiba. Na wale unawajua wanagaajizi kwenye kumwaga mpunga bilioni 2.5.
Yeah. Yes.
Wanataka wamchukue Mayele, wakasema wanataka ngapi? Wanataka kuongeza. Mayele akasema a. Mayele pamoja na engineer wakakaa chini. Engineer akamuita Mayele. Mayele alikuwa ameshasafiri, ameenda kufurahia kwa maisha kule Kongo. Sasa pia alikuwa kwenye timu ya taifa ya Kongo kule. Akasema ngoja enjoy enjoy. Akaitwa haraka sana, njoo wakae mezani wa discuss. Tajiri GSM akaambia bwana, huyu jamaa anatakiwa na hivi vilabu vipi? Wapi wanamtaka? Akaambiwa dao. Ah, okay sawa. Lakini Mayele option yake akasema mimi sawa, Mamelodi wanaweka mzigo mkubwa kuliko Pyramid. Lakini nikienda Mamelodi si nitapata nafasi ya kucheza kwa sababu kuna Peter Shalulile pale. Na Peter Shalulile ni mwamba kweli kweli huyu. Yaani nikienda pale mimi nafasi sipati ya kuanza.
Yes, ni mwamba huyo.
Mwamba sawa kutokea Namibia. Lakini Pyramid wakaleta ofa ambayo inafanana kidogo na ya Mamelodi, naye ni kubwa, bilioni 2.
Ndio.
Inabidi Yanga waikubali, Mayele naye akakubali kwenda Pyramid kwa sababu akajua nikienda pale ule striker mimi anisumbui.
Ndio. Ndio.
Pale nikienda nitaanza. Sasa imagine akaondoka Mayele, akaondoka kocha mwenyewe Nabi, akaondoka kocha wa viungo Helmi Gueldich. Kipindi hicho Helmi ndo alikuwa wanamuita Bambucha, miongoni mwa watu hatari mno, aliwatengeneza kwenye ubora mkubwa sana Yanga Afrika. Wakaondoka watu pale, kina Juma Shabani, Yannick Bangala, kina Faisal, watu wakajua Yanga imekufa.
Ndio.
Ubongo Engineer Hersi Said ukamleta Pacome, Kwasi Otola yao, ikamleta Max Nzengeli, ikamleta Pacome Zouzoua, sawa sawa Wakaweka pale bezi yao, Yanga imerudi kwenye ubora.
Ndio. Yes.
Sasa nilikuwa nakuja kwenye point yako kwamba unasema kwamba eti ni biashara, mpira ni biashara.
Yeah.
Baada mpira ni kusajili ni gambling. Unaweza ukawa umefanikiwa kwa kipindi hiki, umewachia wachezaji wako wameondoka, ukafanikiwa kuleta wachezaji bora, lakini huwa haijirudii mara kwa mara.
Ndio.
Unaweza leo ukafanikiwa, kesho usimpate type ya Pacome, usipate type ya Aziz Ki, usipate type ya Max Nzengeli mpia.
Ndio.
Ndipo ambapo mnaanza kurudi kule mlikotoka.
Okay.
Kumbuka Yanga alilizwa misimu minne mfululizo, Simba anachukua.
Ndio.
Yanga amerudi ana take over, ndio msimu wa pili, sasa hivi watatu anataka achukue, sio? Anahangaika nao.
Yeah.
Kwa nini? Walijifunza huko nyuma. Sasa fedha ni kitu cha muhimu sana kuwepo kwenye klabu.
Yes.
Na hiko ndicho ambacho kinafanya vilabu vingi vizidiwe katika masuala mazima ya usajili.
Ndio.
Juzi Ally Kamwe alimind akasema watu wanachati kwenye magrupu ya WhatsApp ya Yanga kwamba sasa Aziz Ki amewasha moto hivi, si ataondoka. Sasa Diarra amewasha moto hivi, si ataondoka. Sasa nani wakamzungumzia na mwingine Bacca amewasha moto hivi, si ataondoka. Ali akawaambia mimi nawashangaa watu wanaokuja kudiscuss haya mambo.
Yeah.
Yaani unadiscuss vipi kwamba wataondoka wakati ninyi hamlipii kadi ya wanachama wala ninyi hamlipii zile ada 29,000 kwa mwaka mwezi.
Ndio.
Sasa wao wachezaji wetu wakitakiwa wasiondoke, wataondoka sababu timu haina hela, timu haina hela.
Wasiondoke, wacha wasepe bwana.
Wacha wasepe, timu haina hela.
Na aliwakumbusha pia wanachama, yes, aliwakumbusha, alisema pia hiki kiwango ambacho kinaonyeshwa na wachezaji wetu ina haja sasa mashabiki pamoja na wanachama kuweza kuichangia klabu ili wachezaji tuendelee kuwabakisha, maana wanaonekana sasa.
Ali aliongea kwa hasira. Alishawahi kuongea.
Alizungumza hivyo, alifanya mahojiano kupitia TV yao ile ya Yanga TV.
Yes, Yanga TV na Alwata na Abdulaziz.
Yes.
Alikuwa anahimiza mashabiki. Sasa wanaondoka wachezaji muhimu kama sasa hivi wanatakiwa na wataondoka kwa sababu Yanga hawana jeuri ya kuzuia wachezaji, hawana hiyo fedha, hawana huo msuli wa kuwazuia wale wachezaji.
Yes. Lakini ni jambo la kheri kama wataondoka.
Ni jambo la kheri sana kwa sababu jina la Yanga litatangazwa zaidi.
Linakuwa kubwa, yes, na pesa pia.
Mawakala wengi watakuwa wanaitazama Yanga, lakini msuli wa fedha pia itaongezeka. Yanga wataweza kusajili zaidi, lakini pia wataweza kuboresha miundombinu, wataweza kuboresha vitu ambavyo wanavihitaji kwa sababu mpunga ni mrefu.
Yes. Ndio.
Lakini kingine tu ni kwamba watatangaza pia jina la Tanzania. Ligi ya Tanzania itatangazwa zaidi kwa sababu wachezaji wengi wametoka ligi ya Tanzania.
Okay. Ndio.
Yaani wewe unamuona Djigui Diarra anadaka labda Olympique Marseille ya Ufaransa. Au unamuona labda Djigui Diarra anadaka sasa hivi KRC Genk ya Ubelgiji. Au unamuona yule Djigui Diarra anadaka labda Paris Saint-Germain. Why not?
Yes.
PSG. Anaweza akawa goalkeeper pale. Au kina Gianluigi Donnarumma anaenda akacheza pale.
Ndio.
Anaweza pambania namba. Kuna vilabu kibao tu hapo nje. Yule pale Djigui Diarra hashindwi kucheza West Ham United, hashindwi kucheza Brentford, hashindwi kucheza vilabu kama hivi ambavyo ninavitaja.
Okay. Ni kweli. Yule ana tofauti gani na Onana?
Tena Onana usimtaje Onana, utakasirisha watu.
David Pasco, nikushukuru sana bwana.
Bana, asante sana.
Ndio.